Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, karibuni sana kwenye tafakari yetu. Kuletea tafakari hii ni mimi Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro na msimamizi wa kituo cha Iliata Mtakatifu Yohane Maria Mzee. Kichwa cha tafakari yetu ni tiba ya hasira ni subira. Tiba ya hasira ni subira. Somo linalotuongoza ni kutoka Mithali sura ya 16 mstari wa 32. Mtu mvumilivu ni bora kuliko shujaa, naye aitawalaye hasira yake ni bora kuliko yeye autekaye mji. Wapendwa watazamaji, hasira ipo karibu sana. Wahaya wana msemo usemao umenikaribia sana kama hasira, wanyirirai nkekiniga. Ili kutawala hasira iliyo karibu sana, tunahitaji uvumilivu. Mvumilivu anazuia hasira, ni shujaa wa kudhibiti ya moyoni. Vita vya nje huanzia moyoni. Dhibiti vita vya ndani kwa subira. Zamani za kale kulikuwa na mbwa aliyekuwa ameketi kando ya reli. Treni ya mwendo kasi ilipopita kwa kishindo ilimkata sehemu ya mkia wake kwa inchi moja. Akiwa na kiu ya kisasi, mbwa yule alisubiri kwa subira treni ile ipite tena, akajaribu kuuma, kuingata ilipopita. Magurudumu ya treni yakapita juu ya shingo ya mbwa yule maskini na kumkata kichwa. Usipoteze makubwa kwa sababu ya hasira ya madogo uliyopoteza. Kuwa na subira unapokasirika. Ili kuishi maisha yenye tija, kukwepa hasira hasi inayoharibu badala ya kujenga ni muhimu. Kuna mambo manne ya kufanya. Kwanza, zuia hasira yako dakika 10. Utaepuka miaka 10 ya huzuni. Vuta subira. Pili, katika hasira usitume ujumbe kwenye simu na usijibu barua ukiwa na hasira. Tatu, ukiwa na hasira hesabu kimoyomoyo hadi 100. Ukiwa bado una hasira, rudia rudia herufi za alfabeti. Nne, ukiwa na hasira usiendeleze mabishano. Sitisha mabishano au toka sehemu ile mnapobishana. Vinginevyo ni kama unachezea makaa ya moto, unamtupia yule unayebishana naye makaa ya moto, kumbe yanakuchoma wewe. Mpendwa mtazamaji, mpendwa msikilizaji, tiba ya hasira ni subira. Ubarikiwe, tumsifu Yesu Kristo.